Inakula $13, eh. Mimi nimeweka 0.1 pale. Order block moja swafi ya 4 hours. Akaamua acha niende nijisaidie narudi. Eh, kurudi imevuka order block iko juu. Ala, nikasikia kurudi choo. Na nimetoka huko.
Pressure increases.
Yes. Increases ama increases times two. Ah,
Mbaya sana. Pressure increases.
Hasara, nikaona account imeenda hasara ya $50. Ah. Wacha nitulie tulie, ka retrace. Retrace ka retrace kitu 20. Nikamwambia enda tu hasara hii ya $20. Uanalyze market vizuri. Ah, niambia bana niko kwa order block bado, hii order block haijajiondoa. Wewe. Nikifunga hiyo trade, wanchwani ilikuwa imeenda. Profit ya siku mzima.
Eh, umeshinda
Kuamka, the funny thing, the movement ya oil hiyo one day, hiyo for I think 6 hours, it was something that has never happened without any big news. Mafuta ili move $4.5, something that has never happened. The only time mafuta isha move in excess hivyo ni time fulani Suez Canal kulikuwa na blockage ya ship. Na time ya COVID wakati mafuta hakuna mtu alikuwa na drive, hakuna mtu alikuwa anafanya nini. Mafuta ilipoteza up to zero. Unajua mafuta ilishukanga up to zero na ikaenda hadi negative. That was the only two scenarios.
Kwa sababu haiendi.
Hakuna mtu anabuy mafuta. Nobody is traveling, nobody is doing what. So there's no demand. That was the only option. So alafu the funny thing, after imefanya hizo vituko zote, 4 hours later naipata kwenye nilikuwa nataka iende. Nakubali tu.
Kwa nini huwa zinakuwa? Inakuwa na
Unajua.